Hapa naenda wapi sasa? Maana pori kubwa hili kweli kweli. Ukiangalia huko sasa ndio hapafai tena. Okay. Huu ndio msitu wa Amazon. Kijana nuka. Yananuka, hayafai kabisa.
Ndoto kubwa sana. Mungu wangu. Hivi nimenusurika kweli? Hivyo pasuka pasuka hivyo. Dude limenipasua kabisa. Mungu wangu. Nimeota ndoto mbaya. Mama we. Mama we, pameshakucha hivi. Jamani. Oh. Ah. Sikuwa ndoto. Yaani nilijua nimekufa kabisa yani. Ile dude jinsi lilivyonikamua risasi. Sijui risasi lile, sijui bomu. Ah, Mungu wangu. Yaani nihisi kama nimetawanyika tawanyika vipande. Mungu wangu. Ah, kumbe umeweka hata namba za simu. Ah, mimi nitaka kushangaa. Sima Lodge nini Kibamba. Kumbe ndio hivyo. Ah, ameandika na namba za simu, ndio maana nimehangaika. Ila ungeweka bango kule mbele nisingehangaika kweli. Sasa mbona wenyewe hawapo? Wanasema Sima Lodge, Sima Lodge. Mbona sioni mtu yoyote hapa? Eh? Kwa kweli hapa lodge au nini? Eh? Eh, Mungu wangu. Sasa hapa naona pameandikwa, lakini sasa wa kupangisha siwaoni. Wanajipangisha yenyewe na miujiza hii. Hata sielewi. Wanajiita Sima Lodge. Sasa mbona sioni mtu yoyote hapa kunifungulia hapa niingie nianze kupanga? Sasa hapa niseme mapokezi. Sasa sijui nimuulize nani ambaye ataweza kunisaidia. Nikiita inywa bamunwa hakuna atakayenisikia. Ah, chumba iko bure. Kwa hiyo sije wakaniita mwizi kwa kweli. Sije wakaniita mwizi bure. Sasa sioni mtu wa kuja kuniambia kwamba hapa Sima Lodge pana kodishwa kwa muda, sioni mtu. Sasa hapa nifanyeje? Ah, Sima Lodge neno tu. Da, si. Hawajafungua. Lakini mbona kutofungua naweka bango barabarani? Sasa hapo ndio wanamaanisha nini sasa? Eh?
Kijana, wewe ndo umekuja kutafuta chumba eh?
Kwa hiyo unasema? Eh, ndio.
Eh?
Ah, mimi ndo nimekuja kupanga kuchukua chumba.
Sasa sikiliza nikwambie, ukija kutafuta chumba lazima uwe na mwanamke.
Eh, Mungu wangu. Haya.
Sharti timka, timka, fanya haraka, nakuja.